Kwenye mizizi ya habari, mtangazaji katika lugha ya ishara ni Janet Nyaboke. Mmiliki wa jumba la Airgate maarufu kama Taj Mall, Ramesh Chandra Gorasia, sasa anamtaka mkurugenzi wa upelelezi George Kinoti kuchunguza maafisa wa kaunti ya Nairobi ambao waliidhinisha jumba hilo kubomolewa. Akizungumza na wanahabari, Gorasia amesema anapania kuripoti kubomolewa kwa jumba lake lenye dhamana ya takriban shilingi bilioni 50.5 katika kituo cha polisi.
Baada ya notisi ya siku 14 kukamilika, hatimaye jumba la Airgate Mall, awali likijulikana kama Taj Mall, halikusazwa. Shughuli hiyo iliyoanza mwendo wa saa 12 alfajiri ikitekelezwa baada ya mmiliki Ramesh Gorasia kudinda kulibomoa mwenyewe jinsi alivyotakiwa na serikali.
Yeah, but that notice, I even said clearly that time, it was not properly done. There was no indication of LR number, and it was not original. It was served to us, was only photocopy, and which we returned to them. And there was no response to us.
It's worth over 8 billion. But he was given a lease of almost 99 years. And that one is, I think, about 101 billion if we do evaluation.
Awali maafisa wa polisi waliokuwa wanashika doria walilazimika kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya vijana waliojaribu kuingia ndani ili kupora mali ya wapangaji wa jumba hilo. Mmiliki wa jumba hilo lenye orofa 4 na ambalo liko katika ardhi ya ekari 4 anadai kuwa tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2013 aliwasilisha ombi katika tume ya ardhi nchini akiitaka ichunguze iwapo ardhi hiyo iko kando ya barabara, na tume hiyo ikathibitisha kuwa ardhi hiyo haiko kwenye eneo la serikali.
I'm going to the police station to report the malicious damage. Doing operations without the in charge. Because I want to know is the in charge. So if there is a damage, they will do and they'll not allow them. They'll come for their claims.
We were following the word of the director. The director was not ready to move because for him, he believes he has the legal papers. And the other day we had Sonko say that he's not going to demolish. So we were not on haste.
Lakini maji yalipozidi unga, Ramesh akamtaka mkurugenzi wa upelelezi George Kinoti kuwachunguza maafisa wa kaunti ya Nairobi walioidhinisha ujenzi wa jumba hilo.
I'm going to the police station to report the malicious damage. Now, at the time, then they mark X, I have reported already. So police did not take any action. So I won't report further. Now they have already done it. So it's okay.
Itakumbukwa kuwa mwezi Septemba Ramesh aliapa kuwa kamwe hatalibomoa jumba hilo jinsi alivyoamrishwa na serikali ya kaunti, na hata kuwataka kuibomoa iwapo walikuwa na nia ya kurejesha ardhi ya umma. Ubomoaji huo unajiri baada ya majumba mengine yaliyokuwa kando ya chemichemi za maji kama vile South End Mall, Nakumatt UK Center na Ocean Center pia kubomolewa katika juhudi za kurejesha ardhi ya umma. Victor Nabiswa, KUTV.